La Kimbembe, wenye viti na makatibu wa matawi mbalimbali hapa Lubumbashi, tunaomba mnyooshe mikono ili waweze kuwatambua. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Doze, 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 doze. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tunaye pia okay, tunatambua pia uwepo wa mwakilishi kutoka TFF. Naomba pia na sisi tumtambue uwepo wake, kwa maana shirikisho la mpira wa miguu hupo pamoja nasi Young Africans Sports Club kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya TP Mazembe. Asante sana wananchi oye! Mlisema hawezi kufika, mmemuona? Mashine mmeiona? Mheshimiwa Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, kama ambavyo imani yako inavyokuambia kwamba unaamini ipo siku Young Africans Sports Club itakuwa na matawi duniani kote, na leo hii tuko hapa Lubumbashi kwenye tawi hili la Kimbembe kuendeleza lile lile zoezi lako la kuhakikisha kwamba Young Africans Sports Club inaendelea kusambaa na kuenea duniani kote, na leo tupo kwenye uzinduzi wa tawi letu hili, tawi ambalo limekidhi lile takwa letu la kikatiba, sawa sawa, eh? Kwa hiyo mimi nisipende kutumia muda mrefu, naomba sasa tumkaribishe rais wetu aweze kuzungumza na sisi, tumsikilize, ana ujumbe mzuri. Sisi hajazungumza, lazima mwenyeji wetu atupe salamu, sawa sawa, eh? Atueleze pia tunakwendaje kushinda kwenye hiyo mechi, sawa sawa. Kwa hiyo nimkaribishe sasa mwenyekiti ili uweze kumkaribisha rais wa klabu hii. Karibu sana, naomba nikushikie kwa sababu naona.
Yanga oye! Yanga oye! Nafikiri tumekutana hapa kwa ufunguzi wa tawi na pamoja kwa ushirika wa pamoja wote ufunguzi wa tawi na kujiandaa katika mchezo wetu mgumu, tunasema kimchezo ambayo tunategemea kucheza kesho, lakini kwa uwezo wetu na kwa uwezo wa Mungu tunategemea kushinda. Kwa hiyo tumefungua tawi hili na napenda kuwakaribisha viongozi mbalimbali, lakini tamkaribisha Engineer Hersi Said ili aweze kuzungumza nanyi. Asanteni sana.
Karibu rais. Doze, doze. Wananchi, sasa naomba tumwazime sikio rais wetu wa Yanga ili aweze kuzungumza na sisi, sawa sawa, eh? Ukiona mashine hii imekuja ujue uhakika, sawa sawa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Yanga oye! Lubumbashi oye! Mimi kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru watu wote ambao tumekutana hapa, nikianza na kiongozi wetu ambaye ni mwakilishi wa serikali, balozi wetu mdogo hapa Lubumbashi. Nakushukuru sana mheshimiwa. Lakini washukuru sana watendaji wote, nikianza na mjumbe wa kamati ya utendaji na watendaji wote wa club, Rogers Gumbo, tunakushukuru. Lakini pia uwakilishi wa federation kwenye safari yetu, kakaangu Bukuku, nakushukuru sana. Lakini pia kwa kipekee kabisa niwashukuru sana wanachama na wapenzi wa Young Africans waliosafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Lubumbashi. Tujipigie makofi wote. Zaidi ya hapo niwashukuru sana CRDB Bank kwa ushirika wenu. Leo mmeweza kusafirisha wanachama wetu kutoka Dar es Salaam kuja hapa Lubumbashi. Tunawashukuru sana CRDB. Oye! Zaidi ya hapo, wananchi, tumekuja Lubumbashi kutafuta points 3. Hiyo ndo safari iliyotuleta hapa. Lakini kwa kipekee tumeipa nafasi tawi hili la hapa Lubumbashi leo kuja kulifungua. Young Africans inafungua tawi la pili hapa Lubumbashi na ndio club pekee barani Afrika yenye matawi nje ya nchi zao.
Young Africans ndiyo club yenye matawi nje ya nchini kwetu. Niseme kwa kipekee kabisa, klabu hii inawakilisha watu wengi sana. Klabu hii inawakilisha taifa letu la Tanzania. Klabu hii kuwa na wapenzi nje ya mipaka ni kuonyesha kwa kiasi gani klabu hii imeingia kwenye mioyo ya watu. Leo tunapofungua tawi hili ni alama tosha ya kwamba Young Africans iko mahali popote duniani. Na hii haijaja kwa bahati mbaya. Wanachama wetu, wapenzi wetu wameonyesha dhamira ya kuiunga mkono timu yao. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mwisho, kilichotuleta hapa leo ni kuzindua tawi hili. Tawi hili ambalo liko hapa Lubumbashi limekidhi vigezo vya kikatiba ya Young Africans, na leo tunavyozungumza kuna wanachama hai 30 ambao tayari wameshalipa ada zao na wamepata kadi zao za wanachama. Tutakwenda kuzikabidhi leo. Lakini zaidi ya hapo, tawi hili litapata cheti cha ithibati ambacho kinaonyesha kwamba tawi hili linakidhi vigezo vyote na linaweza kushiriki mpaka kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Kwa hiyo niwapongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hongera sana na nikupongeze sana, haikuwa rahisi. Leo tunaweza kupata tawi hili hapa Lubumbashi likiwa ni tawi la pili maalum kabisa lilofunguliwa kwa ajili ya wanachama. Kwa kusema hayo, niko tayari sasa kukabidhi cheti cha ithibati kwa mwenyekiti.
DJ, DJ, DJ.
Tazama. Hili ni tawi hai kuanzia sasa. Hili ni tawi hai kuanzia sasa. Lakini nitachukua pia fursa hiyo kuwakabidhi baadhi ya viongozi kadi zao za wanachama. Tatu tu zinatosha. Tatu. Nitaomba nizikabidhi mwenyewe. Naomba nianze kumkabidhi Winfrida Mkwera.
Oya.
Asante sana. Nakushukuru sana. Naomba tumkabidhi Saidi Kachende.
Saidi Kachende.
Saidi Kachende
Saidi. Hai kofisi.
ambaye yuko hapa.
Basi acha.
Naomba tumkabidhi Benedicto Gambuna.
Walikuwa karibu hapo kwa Benedicto. Benedicto. Angalia mtu karibu yupo.
Wewe ni nani?
Wewe mpe tu kabisa tatu tu.
Sawa, tumkabidhi hapo bwana mzee. Kadi yako. Pokea kadi. Haya, tunashukuru. Nafikiri zoezi la kadi linatosha. Ndugu wanachama, niwashukuru sana na sasa nafikiri tuko tayari kwa ajili ya kuzindua tawi.
Anaomba hapo tumpishe rais
Mkasi, mkasi dada.
ili aweze kutekeleza zoezi la.
Dada mwenye mkasi.
Naomba tusiwakinge waandishi pia wapate picha.
Nyuma kidogo.
Sogea hapo Ibra. Doze, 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 doze. Doze, doze.
Mike. No, mimi nataka nipige picha na rais wangu jamani.
Wananchi, tuwape fursa sasa viongozi wetu waweze kupata picha za kumbukumbu, sawa sawa eh? Wataanza viongozi wa tawi pamoja na rais. Tayari eh? Asanteni sana viongozi wa tawi. Tunaomba sasa wawakilishi kutoka CRDB pamoja. Okay.